Sasa ni muda wa Side Mirror ya Ndinga Mpya Town na tuliwaambia tutakuwa na wageni kutoka TCRA.
Yes. Hakika tuko na TCRA sasa hivi, ugeni huu kutoka huko, na unajua TCRA wana mambo mengi sana eh?
Yes. Yeah.
Lakini moja eneo ambalo sisi tutajikita leo hii ni namna sahihi ya kujilinda dhidi ya utapeli wa huduma za mawasiliano.
Ah, imekithiri sana.
Eh? Utakumbuka nilizungumza mapema kabisa kuhusiana na yale ambayo amezungumza, tulisikia bungeni, lakini mara kadhaa hapa tulisikia kwenye Mwaga Oili, tukipata message pia kuhusiana na utapeli ambao umekuwa ukiendelea, zile za tuma kwenye namba hii, wako wenzangu na mimi bando na vitu kama hivyo.
Yeah. Ndio. Yeah.
Sasa tuko nao hapa moja kwa moja, tutalifahamu hilo limekaa kwa namna gani, na hapa tuko na Mr. Robin Ulikaye, yeye ni afisa mawasiliano kutoka TCRA, lakini pia tuko na Mr. Kanti Mosha, yeye ni mwanasheria kutoka TCRA, yani mamlaka ya mawasiliano Tanzania.
Yeah. Karibuni sana.
Karibuni sana katika studio za EastAfricaRadio.
Asante.
Kwema mnakotoka TCRA,
TCRA kwema kabisa.
mambo yanakwenda bila shaka.
Ya.
Nimeona mna mambo kadhaa kadhaa hivi, haya tutakuja kuangalia baadaye huko. Bila shaka wengi wanaposikia TCRA wanafahamu hasa majukumu yao kimsingi na vitu kadhaa kadhaa. Nisingependa tuanzie huko, natamani moja kwa zote twende kufahamu hasa hiki ambacho tuko nacho mezani siku hii ya leo kuhusiana na namna sahihi ya kujilinda dhidi ya utapeli wa huduma za mawasiliano. Tuliona TCRA mlikuja na kampeni fulani hivi kuhusiana na masuala ya usajili, kuhakiki line na vitu kama hivyo. Na moja kitu ambacho bila shaka watu waliamini ni ishu nzima ya utapeli pengine ingekoma baada ya kuhakiki na kusajili hizo line, lakini bado imekuwa kama inaendelea hivi. Hebu tuanzie hapo, utapeli kwenye miamala ya simu za mkononi, shida iko wapi hasa, ama TCRA wanasimamia vipi hasa huku?
Asante.
Karibu sana kiongozi Mr. Robin.
Asante kwa swali lako bwana mtangazaji. Kabla sijatoa majibu ya swali hilo, ningependa nitoe japo muhtasari wa TCRA ni nani.
Yeah.
TCRA ni taasisi ya serikali ambayo iliasisiwa mwaka 2003 kwa sheria namba 12, ambayo sheria hiyo inaitwa Sheria ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mawasiliano Tanzania.
Ndio. Ndio.
Sheria hiyo imeipatia TCRA jukumu la kusimamia sekta ya mawasiliano katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Na moja ya majukumu ya TCRA ni kuhakikisha watumiaji wa huduma za mawasiliano, ambayo haya ni mawasiliano ya kielektroniki na posta.
Ndio.
Tunapozungumzia mawasiliano ya kielektroniki na posta, tunazungumzia mawasiliano yanayohusu simu, internet, huduma za utangazaji kama hizi ambazo EastAfricaRadio mnazitoa.
Sasa hivi tunafanya.
Hizi nazo ni huduma za mawasiliano.
Zipo ndani ya TCRA.
Pamoja na huduma za posta na usafirishaji wa vifurushi na vipeto.
Okay. Posta kwa maana kwamba zile wenzangu na mimi wale wa kuposti upeleka hivi na vitu kama hivyo, kutuma barua nini.
Kutuma barua, vifurushi na vipeto.
Ndio.
Kwa hata yule anayetuma kifurushi kiende Mwanza kwa basi la abiria, inatakiwa huyu msafirishaji awe ana leseni inayotolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
TCRA.
Kwa hiyo kwa ufupi hiyo ndiyo TCRA yenyewe ina jukumu, ni taasisi ya serikali yenye jukumu la kusimamia huduma zote za mawasiliano. Mawasiliano katika makundi haya mawili, mawasiliano ya kielektroniki na posta.
Mawili.
Tukizungumzia mawasiliano ya kielektroniki hapo tunazungumzia simu, internet pamoja na huduma za utangazaji na huduma za maudhui mtandaoni.
Okay.
Hayo ni mawasiliano ya kielektroniki na mawasiliano kwenye eneo la posta, kwa sababu posta kuna sehemu ambayo katu aslani haiwezi ikaingia kwenye elektroniki.
Ya kielektroniki. Okay, yes.
Hauwezi ukachukua kifurushi useme utakiweka kwenye elektroniki.
Kwenye yes, yeah, haiwezekani.
Na ndio maana hata sheria ambayo ndio kitendea kazi cha TCRA ile ya mwaka 2010, atazungumzia mwenzangu ambaye ni mwanasheria, inaitwa sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, kwa kifupi EPOCA, kwa sababu imeweka makundi hayo mawili.
Epoka.
Turudi sasa kwenye swali lako.
Sasa wakati tunarudi kwenye swali hapo, nimeona Je Makei alishtuka aliposikia Kwamba hata kifurushi ama barua.
Makei, we Makei mwache swali lake ataliuliza baadaye. Yaani nimeshaona ana swali.
Ameshtuka. Sasa baadaye hii msikilizaji akae hapo hapo ataisikia hii kwenye hiyo kuposti inakuwaje.
Ameshtuka, nimemuona. Kwenye hiyo kuposti inakuwaje? Makei, we swali lako utauliza baadaye wewe.
Sawa, tupeleke sasa kwenye hii ambayo nimekuuliza.
Sawa, TCRA tumekuwa tukitekeleza kampeni ya kuelimisha wananchi kuhusu usajili na uhakiki wa laini za simu.
Okay.
Kampeni hii imekuwa ikifanyika wakati wote na ni kampeni endelevu. Ni kampeni ambayo ilikuwa na ukomo maalum katika ule mkazo kwamba wananchi wote ambao wana laini za simu zilizosajiliwa wahakiki laini zao.
Okay.
Zoezi hili tulilitekeleza na tumelikamilisha zaidi unaweza ukasema mwezi wa 3 mwaka huu wa 2023. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama wanapotumia nini? Huduma za mtandao.
Huduma za mawasiliano.
Lakini wakati nikikupa jibu sasa la swali lako nitakuuliza, tuna uhalifu unaendelea.
Ndio hilo tunauliza sisi.
Yaani mimi nakuuliza hapo.
Mbona turudishia sisi tena?
Ndio nakuuliza sasa swali, tuna uhalifu unaendelea kwenye mazingira ya kawaida, si ndio?
Bwana, kwenye mazingira ya kawaida bado unaendelea.
Ndio. Upo haupo? Tuna vyombo vinavyosimamia ulinzi na usalama, si ndio?
Bila shaka vipo.
Vipo havipo?
Vipo.
Je, uwepo wa hivyo vyombo vinavyosimamia ulinzi na usalama umezuia huu uhalifu kuto kuendelea? Sheria si zipo, zipo hazipo?
Zipo.
Lakini je, watu wanatenda uhalifu hawatendi?
Bado wanaendelea kutenda.
Sasa tafsiri yake ni kwamba ndio nampatia jibu,
Robin, wewe mjanja wewe.
Janja. Sasa mbona unatoa jibu kwa maswali tena?
nampa jibu kwamba sasa namna hiyo sasa kwamba zoezi la uhakiki kama lilivyokuwa zoezi la usajili kwa njia ya biometria, ile tulikuwa tunasajili laini zetu kwa njia ya biometria, lengo ilikuwa ni kumtambua kila mtumiaji wa huduma za mawasiliano ya simu.
Vidole.
Vivyo hivyo wale wanaohakiki, wakati tumehamasisha watu wote wahakiki, tulikuwa tunatamani kwamba kila mtu afanye nini? Atambuliwe kwa laini yake yenye jina lako. Wananchi wetu wengi walikuwa wakitumia laini za simu kwa utambulishi wa watu wengine. Kwa hiyo tukasema tuhakiki Ian namba yake ya simu itambulike kwa jina lake la Ian Diallo, isiwe vinginevyo.
Wengine, yeah, sure. Yes.
Kwa hiyo ndilikuwa lengo, lakini lengo hilo ni pamoja na kudhibiti uhalifu unaotendwa kwenye mtandao kwa kutumia mawasiliano ya simu. TCRA wakati inatekeleza zoezi hili inashirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo watoa huduma za mawasiliano ya simu, jeshi la polisi na taasisi nyingine.
Okay.
Lengo ni kuhakikisha kwamba kiwango cha uhalifu kinashuka, lakini pia hata uhalifu unapotendwa, wenzetu wanaosimamia enforcement ya sheria wakiwemo jeshi la polisi wapate urahisi wa kufuatilia wale wahalifu.
Waharifu wenyewe.
Hebu fikiria kwamba mtu ametenda jinai kwa kutumia simu, lakini utambulishi wa jinai iliyotendwa si wa kwake. Laini ya simu iliyotenda kosa ni ya John, aliyetenda kosa ni Ian.
Ni ya John labda. Ian.
Umeona jinsi itakavyokuwa vigumu hapo kumtambua au kumbainisha wakati wenzetu wanapofanya upelelezi. Itakuwa ni vigumu, na ndio maana tukasema watu wahakiki utambulishi wa laini yako utambulike kwa jina lako, ili ukitenda jinai iwe rahisi kukufuatilia. Sasa nini TCRA inafanya? TCRA inatoa elimu kwa wananchi wanaotumia huduma za mawasiliano kuhakikisha wanapotendewa uhalifu watoe taarifa.
Okay.
Kutokomeza au kupunguza vitendo au matukio ya uhalifu ni tendo la kushirikiana
Yeah.
Yeah.
mwananchi unayetumia huduma za mawasiliano na mamlaka za serikali ikiwemo TCRA
Yeah.
Okay.
Kutoa ripoti.
kutoa ripoti. Sasa tuna utaratibu pale TCRA, tumeanzisha namba fupi ambayo ni USSD code ambayo ni namba 150 40 na 40.
150 40. Okay.
Usiweke nyota ya kutoa taarifa, usiweke nyota wala usiweke reli, andika tu 150 40.
40 ya kutoa taarifa.
Na hata msikilizaji wa EastAfricaRadio ambaye anatufuatilia muda huu na hata yule ambaye anatufuatilia kwenye mtandao, kama yupo na kifaa chake cha mawasiliano au simu,
Ndio.
Hii ya kupiga au message?
hiyo ni ya message.
Okay.
Hiyo sio ya kupiga, hiyo ni ya message. 150 40. Kila mtumiaji wa mawasiliano ya simu aikumbuke namba hiyo.
Okay.
Andika ujumbe mfupi, andika neno utapeli.
Okay.
Hata msikilizaji anayetufuatilia sasa hivi anatoka kazini anarejea nyumbani, yupo barabarani, yupo nyumbani, shika simu yako, andika 150 40, tuma neno utapeli. Kama una namba yoyote ambayo ilikutumia ujumbe wa kitapeli au ilikupigia ikijaribu kukutapeli, ikopi hiyo namba
Mm.
Okay.
kisha ipesti. Baada ya kutuma neno utapeli kwenda namba 150 40, utaletewa message inayo kuprompt kupesti namba ile
Utapeli. Hiyo namba.
Yeah.
iliyojaribu kufanya nini, kukutapeli.
Mhm.
Okay.
Ukisha tuma ujumbe kwenda kwenye hiyo namba 150 40, utakuwa umetuma ujumbe moja kwa moja kwenda kwenye kikosi kazi kinachoshughulikia uhalifu wa mtandaoni.
Wa mtandao.
Mm.
Hicho kikosi kazi si kificho, kinahusisha jeshi la polisi ambalo kwa mujibu wa sheria za nchi yetu jeshi la polisi ndio linashughulika na nini?
Na masuala ya kiharifu.
Na masuala ya uhalifu.
Mm.
Sasa kuna mchanganyo ambao kidogo huwa unajitokeza kwa baadhi ya wananchi kwamba TCRA inashughulika na mambo ya uhalifu mtandaoni. Hasha. TCRA haishughuliki na masuala ya jinai. Masuala ya jinai mwenzangu mwanasheria Kanti Mosha hapa atalizungumzia baadaye,
Atasema ya.
Mm.
utamuuliza.
Mm.
Masuala ya jinai yanashughulikiwa na jeshi la polisi Tanzania. Kwa hiyo unapokabiliwa na uhalifu kwenye mtandao,
Okay.
Ndio.
hilo si swala la TCRA. TCRA tunakomea wapi? Tunakomea kukupatia elimu kama hapa tunachokifanya hapa, kwamba mwananchi unapotapeliwa au kuna jaribio la utapeli limefanyika kupitia kifaa chako cha mawasiliano,
Kwenye elimu pale. Okay.
Mm.
Unafanya hivi.
basi unafanya hivi: chukua hiyo namba inayojaribu kukutapeli, iwe kwa kukupigia au kukutumia ujumbe mfupi wa maandishi, itume kwenda namba 150 40. Utakapotuma hiyo message, hiyo namba ya anayejaribu kukutapeli, moja kwa moja itawafikia jeshi la polisi,
Sawa.
Mhm.
ambayo na pia itafika kwa TCRA. Na pia ujumbe huo huo ulio ripoti utafika kwa mtoa huduma wako.
Okay.
Kwa hiyo ujumbe huo unaoutuma kwamba namba hii inayojaribu kukutapeli utakwenda kwa jeshi la polisi, utafika kwa mtoa huduma wako na itafika kwa TCRA.
Utahusisha TCRA,
Kwa nini inafika?
yani kama ile chain.
Inafika kwa hizo pande tatu. Kwa nini inafika kwa TCRA? Kwa ajili ya kuweka rekodi, na ndio maana TCRA kila robo ya mwaka wa fedha tunatoa taarifa ya utendaji kazi wa sekta ya mawasiliano Tanzania, na tumekuwa tukitoa taarifa ya mwenendo wa matukio ya nini, ya uhalifu, namna yanavyozidi, yanavyopungua, na kwa kweli yanapungua.
Okay. Okay. Yanavyopungua, yanavyozidi hivyo.
Ninyi wenyewe mnaweza mkashuhudia zile message za ile fedha tuma kwenye namba hii, si zimepungua?
Mm.
Sio kama mwanzo.
Sasa kwa nini zimepungua?
Okay.
Ni zinakuja kidogo sana, ni kwa sababu tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi, kuwaelimisha kwamba unapopata message za namna hii usisalie nazo kwenye simu yako, zitolee taarifa, kwa sababu ukiibiwa usipotoa taarifa kwa jeshi la polisi, wewe ndio unakuwa unapata
Okay. Zitolee taarifa. Wewe ndio mwenye hasara.
Unajua kuna uharaka kwenye kudhibiti huyu jamaa.
changamoto zaidi.
Uharaka uko kiasi gani? Yaani anaweza kupigia simu sasa hivi umripoti, alafu pengine anapigia wengi, yani mpaka adhibitiwe inachukua muda gani? Ni muda mfupi.
Wanafanya broadcasting
Okay.
Okay.
kimsingi, wana broadcast zile messages zinakwenda kwa watumiaji mbalimbali wa mawasiliano ya simu.
Okay.
Kwa hiyo kila mwananchi akitoa taarifa, kwa sababu hebu fikiria kama yeye amebroadcast kwa wananchi 1000 na hawa wananchi wote 1000 wakaleta mrejesho kwamba namba hii inajaribu kunitapeli,
Mm.
Yeah.
ina maana kwamba hatua zitachukuliwa mapema na kikosi kazi hicho ambacho kinahusisha wenzetu wa jeshi la polisi kitengo cha uhalifu mtandaoni, wana kikosi na wanafanya doria.
Jeshi la polisi.
Wenzetu wa bahati mbaya tu hatujawa nao hapa, wanafanya doria ya mtandao, watawasaka hao.
Okay. Uzuri tulizungumza nao na moja vitu alizungumza kama hivyo. Nilikuwa natamani tuje kwenye sheria.
Naam.
Labda sheria inazungumza lolote kuhusiana na mambo haya, ili kwa yule ambaye pengine huwa anafanya hivyo au anajaribu kufanya hivyo, wapate kama elimu pia kutoka kwa mwanasheria hapa kwa uchache wake hasa.
Sheria katika makosa yote ambayo ni ya kiuhalifu yote lazima kunakuwa kuna sheria. Na sheria sasa inategemea huyo mtu atakapokamatwa lazima atapelekwa kwenye vyombo vya kutoa haki ambayo ni mahakamani.
Mm. Mm.
Akifika mahakamani akithibitika amefanya huo uhalifu, sasa ndio itachukuliwa sasa hatua zingine kwa mujibu wa sheria. Lakini hapa mara nyingi huwa inatumika ile sheria ya uhalifu mtandaoni au inaitwa Cyber Crime Act. Ndio mara nyingi inatumika kwa sababu uhalifu umetokea ndani ya mitandao.
Mm.
Ndio.
Okay.
Lakini nipende kuongezea kwa Robin hapo, TCRA tumekuwa tunafanya jitihada kubwa sana za kudhibiti uhalifu mtandaoni. Na ndio maana tulikuja na hiyo kampeni ya kusajili, ya kuhakiki, lakini vile vile tulirekebisha au tulitunga kanuni mpya za usajili wa simu, ambapo sasa hivi kwenye usajili wa simu tumeongeza kipengele kwamba simu yako unapoisajili Ukitoa line, ukirudisha line lazima uweke password.
Yes.
Yaani kwamba kama ni yani umepoteza simu yako, mhalifu ameiokota, akitaka kuanza sasa kupiga simu, si aidha ataizima au atafanya chochote, lakini wakati anapoiwasha itabidi aingize password ambayo password utakuwa nayo wewe hapo.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba kama nimeokota line au nimeokota simu ya mtu, sitaweza kuitumia mpaka niweke password.
Okay.
Yeah.
Password ile, yes.
Ehe. Maana tumekuja kuona kuna baadhi ya watu wanaibiwa kwa kupoteza line tu, mtu ameokota simu au ameiba simu, anatumia ile line kufanya uhalifu.
Ndio.
Uhalifu.
Yeah.
Okay.
Basi tupumzike kidogo alafu tutarejea na mengi.
Yes.
Yeah.
Na tukirudi hapa ametuambia ishu ya mitandao hii.
Yeah.
Lakini kuna ishu za barua pepe alitaja. Hizi zikoje? Tutarudi nazo alafu tumalize kabisa, maana bado yako mengi.
Side mirror. Side mirror.